Nini kwa kuuliza?
Mashaallah, alhamdulillah.
Unaona akili.
Bana, huu ni utani wa kwake Harmonize anapokuwepo location pamoja na Nandy the African Princess. Inatambulika kwamba kwa hivi sasa wanashoot ile lyric video huku wakiwa wameambatana pamoja na madirekta wakali kabisa. Lakini kile ambacho basi kimewashangaza watu wengi ni ukubwa wa ngoma hii Nandy anavyojaribu kuufanya. Nandy amekuwa yuko serious na Harmonize yupo serious. Harmonize anahitaji mtu wa ku monitor kama Nandy anavyojaribu kuwa karibu naye na kufanya basi ngoma inazidi kuwa kali siku hadi siku. Ukiangalia video zinazotrend katika mitandao ya kijamii utagundua kabisa kwamba Nandy yuko vizuri sana kwenye promotion na anajaribu kabisa kumconvince Harmonize kuweza basi kufanya jambo hili, kwani Harmonize sio mkali sana kwenye promotion, lakini kwenye swala la uandishi ni mkali wa kutisha. Yani huwezi kupewa vyote na Mwenyezi Mungu, unapewa kimoja unabakiziwa vichache ambavyo utahitaji watu wengine basi ili uweze basi kusaidiana nao. Na hii ndio maana ya collaboration, na kusanya nguvu zenu pamoja na kuweza kufanya kitu kizuri. Hii imekuja baada ya Harmonize na Nandy kufanya kazi ya pamoja, na Nandy inavyoonekana kwa hivi sasa ametegemea ngoma hii basi iende kufunga mwaka, na ngoma hii ni ngoma ambayo ukijaribu kuifuatilia inaweza ikaenda kuua zaidi ya ile ambayo alifanya mara ya kwanza pamoja na Harmonize. Na Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye collaboration zake na Nandy huwa zimekuwa zikifanya poa zaidi siku hadi siku. Sasa kipindi hichi Harmonize amekuwa very very serious katika promotion tofauti na kipindi cha nyuma. Tegemea kuona video kali, tegemea kuona lyric video kali, lakini pia hata ngoma uliyoiona pia ni kali. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News, bye bye for now.